Karibu sana mwanamichezo, karibu. Jina langu mimi ni Samuel Jela, ukaniita Kiungo Makini bana. Leo ndio leo na kualika katika kipindi cha michezo ambacho hapa huwa tunazungumzia taarifa kemkem za kimichezo, taarifa ambazo zimetrendi, zinazotrendi na zitazokuja kutrendi. Ikiwa leo ni siku ya 27 mwezi Machi na ni siku ya wanasema TBT Throwback Thursday, Juma siku fulani ya Alhamisi tulivu kabisa. Tunakutana hapa mwanamichezo ni kuhusu masuala ya kimichezo zaidi, na nipo na Humphrey James, huyu ni mchambuzi wa soka. Bwana Humphrey, uko poa?
Niko fresh kabisa, sikujui kwa upande wako Samueli Kiungo Makini.
Bwana, taarifa za kimichezo zimesheheni katika ubongo na moyo wa kwako eh?
Taarifa zipo za kutosha. Watu wazidi kusubscribe na comment ili waweze kupata madini ya kimichezo, wazidi kutufuatilia ili wazidi kupata taarifa za kimichezo kwa hususa hapa nchini Tanzania.
Bala sawa, na mimi nakusimu na michezo, unaweza kutuma komenti yako, unaweza ukalike, ukasubscribe, utakuwa umefanya poa zaidi. Na leo miongoni ambao tupo nayo katika kipindi chetu cha michezo hapa DTZ Media ni pamoja na sakata la dabi ya Kariakoo, serikali waja juu na kuvalia njuga, hatima inafahamika leo. Yani leo bwana Humphrey, hatima ya dabi ya Kariakoo pengine kesho tukaja na masuala mengine ya kusema dabi ipo ama haipo.
Leo ndo leo.
Na kingine kikubwa ni kuhusu mechi ya Simba Sports Club kati ya mechi yao dhidi ya Waarabu wa Misri ambao hawa wanaitwa Al Masry.
Naam.
Simba wao wamesema wataondoka kesho, yani tarehe 28 kwenda huko Misri kuivaa Al Masry, na wachezaji wao wakiwemo Mohamed Hussein Chefondo Malone, wakina Mohamed Hussein, wakina Yusuf Kagoma amini, pamoja na wale ambao wapo walikuwa kule Misri, wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania walioitwa timu katika kucheza katika mechi yao na amini Morocco, ni Morocco, wapo Morocco kule, watasalia huko huko zaidi tu wataungana nao kwenda Misri.
Hamza. Morocco. Wapo Morocco.
Wao hawajarudi huku na watarudi, wataungana huko juu kwa juu kwenda kuwavaa Al Masry. Taarifa nyingine ambayo tupo nayo tutagusia ni kuhusu mechi zile za kimataifa. Jana bana Humphrey utakuja na taarifa za kimichezo ambazo kulikuwepo na UEFA Champions League kwa upande wa wanawake.
League wanawake.
Wanasema Arsenal, Real Madrid, Olympic Lyon pamoja na Bayern Munich.
Nasema mbili. Bayern Munich.
Arsenal comeback ya kibabe anaifanya na kuweza kumchabanga Real Madrid kwa mabao 3-0 kama mtu amesimama hapo jana.
Comeback ya kibabe kabisa. Full.
Real Madrid mechi ya kwanza alishinda bao 2-0. Arsenal akiwa nyumbani anampasua mtu 3 na kwenda kufuzu kwenda hatua inayofuata ya nusu fainali.
Finali.
Tutakuja na taarifa hizo na uchambuzi wa kina zaidi, lakini swala kubwa ambalo tupo nalo leo hii ni kuhusu dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo itachezeka ama itachezeka? Mashabiki wa Young Africans wao wamekuja na kauli mbiu wakisema hatuchezi. Bana Humphrey,
Bado bwana wameshikilia msimamo, wapo ni msimamo wao bwana.
nilikuwa namsikiliza mmoja kati ya mshabiki wa Young Africans anaitwa Baraka, alisema kwamba sisi hata ukiniamsha leo kesho ukaniambia bana Baraka, vipi?
Naam.
Salamu ya kwanza ama neno langu la kwanza nitalitoa ni kusema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Hatuchezi.
Hii ni kabla. Manake hapa kabla ya kikao mashabiki wa Young Africans wameonekana kwamba wana msimamo wa hali ya juu kuto kucheza hii mechi ya dabi ya Kariakoo.
Na pia ni wao ndio wameonekana kuwa wengi kabisa katika eneo la kwa Mkapa pale.
Pengine naam.
Wenyewe wamekuwa wengi sana wa mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaendelea kusimamia msimamo wao kwamba hawataki kucheza mechi, hawatacheza mechi ya dabi. Mechi ambayo wanaijua wao ilikuwa tarehe 8 na wameenda uwanjani mpinzani wao kutokea.
Sasa tuanzie hapo bwana Humphrey James. Kauli hizo unazosema kwamba hatuchezi, pengine hata busara za uongozi. Leo tumemuona pale Profesa Palamagamba Kabudi, huyu ni waziri mwenye dhamana ya michezo ambaye amechaguliwa ama ameteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alikuwepo, amehudhuria katika kikao hiki cha serikali pamoja na timu hizi mbili, Simba na Yanga. Pia tumemwona naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma, mwite mwana FA, naye amehudhuria katika kikao hiko.
Naam.
Tukamwona pia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa naye akiwepo katika katika kikao hiko.
Kikao
Mwingine pia tumewaona viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga, kina engineer wa Simba, kina Murtaza Mangungu, wote wapo na Try again, ni watu wakubwa wakubwa wameenda pale, lakini mashabiki wa Young Africans wameonyesha kwamba hata wao wakienda, wao wamesimamia msimamo wao kwamba hawatacheza.
Yanga. Try again.
Pengine hata busara hii inaweza ikawa haina chochote kitu, kwamba busara licha ya vikao kuitwa wafanye vitu vya busara, inaweza hata majibu yanaweza yakatolewa yakawa hana maana kwa mashabiki pia.
Majibu, uamuzi utafanyika katika kikao hiki ambacho baadhi viongozi ambao wa Yanga wameitwa kwenda kujadiliana pamoja na viongozi wa Simba na viongozi wa serikali. Kikao hiki naona kitaenda kutoa taswira kamili kwamba mechi ya dabi inakwenda kuchezeka au haitakwenda kuchezeka. Ukiangalia kwa asilimia kubwa kikao hiki, kwa upande wangu naona kuona kwamba mechi ya dabi inakwenda kuchezeka, lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga wamezidi kusimamia, wamezidi kuweka msimamo wao kama mashabiki, kwa sababu ukiangalia wao ni mashabiki na wanaipenda timu yao, lazima wawe katika upande wa timu yao kwamba hawataki kucheza mechi yote.
Naam.
Kwa hiyo ni wao ni mashabiki. Kwa hiyo naona kabisa hata kama wakiendelea kusimamia katika msimamo wao kwamba hawachezi mechi, kwa upande wa viongozi wa Yanga walishakubaliana mule ndani katika kikao kwamba mechi itaenda kuchezeka, hata kama mashabiki wakikataa, mechi itachezeka tu, kwa sababu maamuzi yashafanyika, na ukiangalia maamuzi ni serikali imeingilia kati naniliu jambo hili.
Naam, naam.
Kwa hiyo wewe kama raia huwezi kushindana na serikali yako ambaye kama kiongozi wako inakuongoza katika nchi yako. Kwa hiyo naona kabisa swala hili linakwenda kumalizika, labda siku ambazo zinazokuja mbele tunaweza kusema kwamba TFF au bodi ya ligi inakwenda kupanga tarehe, labda siku ya mechi itachezeka lini, lakini kutokana na hiki kikao naona kabisa kwa upande wangu dabi inaenda kuchezeka.
Bala sawa, na mimi nakusimu na michezo, unaweza kutuma comment yako hapo, bila kusahau kusubscribe channel ya DTZ Media. Bana, taarifa ni nyingi tupo nazo, na sakata la dabi limevaliwa njuga na serikali. Ngozi mzito, watu wametia timu pale, zimeingia hizo wanaita V8 zamana, zimeingia Land Cruiser pale zamana, zimeingia gari nyingine na mbalimbali, ikiwemo Prado.
V8. Kuonyesha kwamba watu wapo serious na hili jambo.
Yani watu wapo serious, na nimefuatilia kwa umakini zaidi kutokana na waandishi wa habari wetu ambao wapo kule, zile post ambazo wameziposti posti zimegusia juu ya kuonesha viongozi na nikwambie bana Humphrey, moja kati ya kauli aliyozungumza kiongozi wa mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu amesema kwamba kikao hiki si mara ya kwanza kuitwa, ila anashangaa kuona kimekuwa na sifa kubwa, na pengine wao wapo, yani majibu yote yatotolewa, wao ni ndio tu, wanatamani waone dabi ikichezeka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa upande wa busara wanaenda na asi, wanaenda na chanya kwamba wamekubaliana na swala hilo.
Chanya.
Hii inaonyesha kwamba kwa Simba hawana tatizo juu ya dabi.
Kwa upande wa Simba inaonekana hata kwa upande wa mashabiki hata ile kipindi mechi ilivyoahirishwa kutokana na uongozi wa Simba, mashabiki walikuwa wanaonekana kwamba hawana pressure kubwa katika jambo hili. Ukiangalia hata klabu ya Simba yenyewe kutokana na sakata ile walikuwa hawazungumzi chochote katika hili jambo. Walitoa tu ile taarifa kwamba kutokana na swala hili lilivyotokea hatujafanya mazoezi, hatutacheza mechi hiyo. Baada ya hapo wakasema kwamba hatutacheza mechi nyingine ya ligi. Na kwa upande wa Yanga na penyewe wakasema, lakini inaonekana kwa upande wa Yanga ndo yani pressure imekuwa kubwa sana kwao, mashabiki, viongozi, si wasemaji wamekuwa wanaongea kwa ukubwa sana kwamba hadi imefikia wakati wamepeleka kesi ule kasi ili wapate uamuzi. Lakini kwa upande wa Simba umeonekana ni tofauti, wamekuwa wametulia, wanasubiri uamuzi kwa sababu sheria zimefuatwa, walifuata sheria na walikuwa wanasubiria majibu ya TFF. TFF umeonekana kwamba ili swala limewashinda. Kwa hiyo kikao kimeitwa na waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na viongozi wake wengine, manaibu waziri pamoja na msemaji. Kwa hiyo inaonekana kwamba hili swala limekuwa ni kubwa, na pia ni naweza nikasema kwamba Ili swala linaweza ni mustakabali wa mpira wetu, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga ni timu kubwa Tanzania, inaweza kupelekea hata shirikisho la mpira la Tanzania kufungiwa kushiriki katika michuano ya kimataifa ikiwemo useme AFCON, CAF.
CAF na AFCON.
Kwa hiyo itakuwa ni hasara katika timu yetu, na ukiangalia hapo siku za mbeleni, miaka inayokuja tunatakiwa tuandae ya Chani, AFCON pia.
Tuna michuano. AFCON pia na mengine tu ipo.
Kwa hiyo unaonekana alafu ni serikali imewekeza vitu vingi sana. Kwa hiyo haiwezekani swala dogo kama la mechi kuahirishwa likapelekea na nchi kukosa vitu vikubwa kama hivi. Kwa hiyo naona kabisa serikali inakwenda kuamua ili swala kwa kutumia nguvu yake kama serikali ili kuepushana na kupigwa bani kama hizo, kutokushiriki michuano mikubwa kama AFCON, CAF, pamoja na michuano mingine ya kimataifa.
Bana sawa, na nikusitu mwana michezo bana, mambo mengi yanaendelea. Kikao hatma itafahamika saa 6 usiku.
Naam.
Kwa nini saa 6 kwanza hapo? Kwa nini sio sasa hivi watoe majibu? Mbona wamepeleka mbali sana saa 6? Unaonaje maana chambuzi la soka Humphrey James?
Kikao kenyewe unakiona kikubwa kizito hiki kaka. Kikao kizito.
Bana anasema kikao kizito.
Watu wakubwa wana lazima ule, ukiangalia upande wa Simba, Try Again, Murtaza Mangungu, ukiangalia kwa upande wa Yanga engineer na wazee wengine wa Yanga pamoja na wazee Simba. Ukiangalia mtu kama waziri wa zamana michezo Profesa Palamagamba Kabudi, ukiangalia mtu kama Gerson Msigwa, msemaji, watu wazito hao.
Na Kabudi naam. Watu wazito naam.
Ukiangalia mtu kama Hamisi Mwinjuma mheshimiwa. Kwa hiyo ni lazima ikiwe kikao cha muda mrefu, na ukiangalia ni timu ambazo ni kubwa, lazima zipite katika kila mtu lazima ipite katika sheria yake. Kusema kwamba sisi tumefuata sheria, kila mtu anaonekana akafuata sheria, lakini swala ni zito na inabidi litatuliwe kikubwa zaidi, na ili kwa mustakabali wa timu ya taifa letu na soka letu likue, inabidi litatuliwe kikubwa zaidi, na tuachane na mambo haya ya kusolve kiurahisi rahisi, kibusarasara.
Ya kibusara, au si ndio? Sasa nianzie na kauli moja ya moja kati ya mashabiki wa Young Africans, na hawa mashabiki walikuwa wanazungumzia juu ya kusema kwamba mashabiki wa Young Africans hao wanasema endapo hiki kikao kikafanyika na Young Africans viongozi walioenda pale, wanamzungumzia Engineer Hersi Said, wanazungumzia kina viongozi wengine waliokuwepo na wanachama, wajumbe wa bodi yani wale viongozi nyeti wa Young Africans walioenda pale wakasababisha kupata suluhu na mechi ikachezeka, wameapa kwamba hawatakuja kushangilia tena timu yao, na kingine wakasema kwamba nimepitia kauli zao walizokuwa wanazungumza, wakasema kwamba wanatakiwa wajiudhuru, waachie Yanga yao, maana watakuwa wamefanya maamuzi ambayo si sahihi, wao wanaona hapo sahihi. Na swala aloigusia jingine ambalo nimeona pengine nikuletee mchambuzi wangu bwana Humphrey ni kuhusu kwamba wanasema kama sheria za ligi, bodi ya ligi zinasema kwamba wao wapo sahihi ama wao wanaona wapo sahihi katika sheria za bodi ya ligi na wao wanafuata zile sheria za bodi ya ligi, si ndio? Iweje waje kufata sheria za serikali? Kwani wanaongozwa na serikali ama bodi ya ligi? Kwa hiyo maamuzi wanaowafuata wao ni yale ya bodi ya ligi na sheria zao zile ambazo protocol zile sheria za bodi ya ligi au walizoziweka. Lakini haya maamuzi yanaenda kutoka hapa ya busara, wao wanaona sio sahihi kutokana na wao wafati huko wanaendeshaji mpira waendeshi na serikali na sio uongozi mpira unaendeshwa na uongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi kwa jumla na sio serikali. Hii unaionaje kwamba busara pengine haitakiwa kufanyika hapa?
Tukianzia kwanza kwa lile walivyosema kwamba wale eti engineer awachie klabu yao kwa kutokana na maamuzi hata wafanya huko ndani, watakuwa kama naona kama wanamkosea rais wao. Ukiangalia mpaka sasa hivi Yanga ilipofika, ni Engineer Hersi ndo amewafikisha. Ukiangalia ni mmoja wa marais wa Yanga ambaye mwenye mafanikio makubwa, amefikisha Yanga katika robo finali, tena wamecheza katika level nzuri kabisa. Ukiangalia Yanga imechukua ubingwa mara tatu kama sio mara nne, mara tatu mfululizo, makombe yote umechukua, wamemfunga mara nne kama sio mara tano mtani wao katika ndani ya chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Kwa hiyo kama akifanya akifanya maamuzi haya kwa siku katika hiyo. Kwa hiyo wamwamini kwamba amefanya uamuzi ambao uko sahihi na pia amewafanyia vitu vikubwa vingi yeye kama rais, amewaletea wachezaji wakubwa, alikuwa anawaahidi vitu vikubwa na anavitekeleza kama yeye kama rais. Kwa hiyo kusema kwamba waachie Yanga timu yao, mimi naona kama ni zile hisia za kishabiki zaidi zimeongoza. Ukiangalia walikuwa na hamu sana ya kucheza dabi sawa, lakini naona kama ni hisia zaidi zimewaendesha, kwa sababu ukiangalia ili swala ni kubwa, na pia tukihamia katika upande wa kusema wapo katika wanafuata sheria za bodi sawa. Ligi inaendeshwa na sheria za bodi sawa, lakini swala hili lilipofikia sasa ni swala la nchi nzima. Ukiangalia mechi isipochezwa au tatizo lolote likitokea, nchi inaweza, kama nilivyosema, nchi inaweza kafungua kushiriki
Michuano ya mashindano ya kimataifa.
mashindano ya kimataifa na kupelekea soka letu kushuka na hata katika lenki za namba 6 itapelekea turudi kama tulipokuwa zamani huko chini kabisa.
Katika hizi renki hizi tupo namba 6 sasa hivi lakini
Kwa hiyo ligi yetu mpaka ilipofika sasa hivi ni namba 6, na ukiangalia tuna michuano mikubwa mbele, CHAN, AFCON, yote tunatakiwa tushiriki na tupo katika kushiriki kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo tupo katika nafasi nzuri na timu yetu sasa hivi ipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ili kuepusha na hizi matokeo ya baadaye, lazima serikali iingilie na isolve ili swala ili kwa manufaa ya nchi nzima. Kwa sababu huwezi kusolve ili swala kwa manufaa ya timu moja. Kwa upande wa Yanga au Simba, itakuwa ni tatizo, tutarudi tena katika tutaweka tatizo litakuwa kubwa zaidi. Lazima busara zitumike kama ulivyosema, watumie uamuzi mzuri kwa manufaa ya nchi yetu na kwa manufaa ya soka letu.
Bana sawa, mimi nakusima na michezo bila kusahau kusubscribe hapo. Endelea kusubscribe channel ya Dtz Media, utakuwa umefanya poa zaidi. Hili si tuendelee kukuletea taarifa kem kem kila ambapo tutakuwa na update za kibabe kama ya leo. Nipo na Humphrey hapa, jina langu mimi ni Samuel Gerard, kaniita kiungo makini. Bila kusahau kameramani nyuma ni Daniel. Huyu ndo anafanya tuonekane hapa.
Angavu kabisa.
Angavu kabisa, safi kabisa. Bila kusahau na mwanamichezo, shout out kwako unatufuatia sasa hivi na unaotuangalia kwa sasa hivi. Cha msingi tuma comment yako na bila kusahau kusubscribe channel ya Dtz Media. Kingine bwana Humphrey James, swala hili la kufikishwa kwa viongozi limekuwa ni kama limeleta tafulani katika soka letu la Tanzania, na wanaonekana wanakereka sana ni mashabiki wa Young Africans. Mbona Simba wamekaa wametulia kimya? Huu sio mtego. Yes, sio mtego bwana. Tuangalie kwa jicho la tatu tuseme, kwa sababu unaangalia sana washabiki wa Young Africans wao ndio wamekuwa wamelivalia njuga zaidi. Kwa wale wa Simba ni kama wametulia, wananyewe wanasubiri bana walete ama majibu yote yatatoka, yakiwa sahihi wanaondoka nayo. Yoyote yatatoka na uongozi. Kwa Yanga wamekuwa wamelivalia njuga. Kwa Simba si mtego huu. Yanga anazidi kujiingiza labda pengine kwenye mtego, ama unaonaje kama jicho la uchambuzi?
Kwa upande wangu naona kama Simba yaani kama ili kutokuleta matatizo makubwa zaidi, kwa sababu Yanga, mashabiki wa Yanga wanatoa pressure kubwa sana. Ndio tukiweka kwa upande wa Simba wenyewe kulikuwa wanatoa pressure hiyo hiyo. Jamani, pressure hiyo hiyo, ingekuwa jambo lingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia Yanga anatoa pressure, Simba anatoa pressure, ingekuwa yani sasa hivi ingekuwa tough fulani.
Naam.
Mashabiki wa Simba wanataka hiki, mashabiki wa Yanga wanataka hiki. Kwa hiyo kama naona uongozi wa Simba na mashabiki wao wameamua kutulia ili kusubiri maamuzi ambayo yatakwenda kuchukuliwa na viongozi wenyewe ili kuepusha kuleta matatizo makubwa au tafaruku katika nchi yetu hii.
Kwa jicho lako la kiuchambuzi na jicho lako la pengine labda kama mwanamichezo, unatamani dabi ichezeke ama protocol zifuatwe? Kama kuna mtu anakula panga ale panga,
Kwa upande wangu mimi naona dabi icheze.
labda ichezeke, kwamba hii busara iliyoitwa ni sahihi kabisa na pengine mpaka kesho majibu yametoka.
Dabi icheze. Kwa upande mmoja au mwingine ni sahihi kwa mustakabali wa mpira na ligi na maendeleo ya mpira wa miguu nchini kwetu. Ni jambo zuri litakwenda kufanyika kama dabi itachezeka, maana kama dabi ikichezeka au wanaobisha Yanga wakapata ushindi, yani itakupo Kama ni watakuwa ni kama imeflash ile kitu, watakuwa wanasherehekea ushindi wao na wataendelea katika uongozi wa ligi na labda huenda wakachukua ubingwa. Itakuwa ni furaha zaidi kwa sababu watasahau ile jambo la nyuma lililotokea, kwa sababu wameshachukua ubingwa. Inaonekana kama ni kama lishapita sasa, yote itakuwa wamesahau, itakuwa imehamia kwenye ubingwa zaidi.
Bana sawa, na mimi nakusimu na michezo bana. Leo limekwambia tuna taarifa kemkem, na hapa tumegusia juu ya taarifa ya sakata la derby ya Kariakoo. Na sakata hili leo kuna kikao kikubwa sana. Nikisema kikubwa namaanisha kuna viongozi wakubwa ndio wanathaminisha kuonekana na kikao ni kikubwa. Wapo waheshimiwa wakubwa pale, unamzungumzia profesa na waziri mwenye dhamana ya michezo. Michezo yeye ndio ipo mikononi mwake.
Mikononi mwake.
Huyu ni Palamagamba Kabudi, profesa huyo, pamoja na Gerson Msigwa, katibu na msemaji wa serikali ya Tanzania hapa, pamoja na naibu waziri wa tamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, mwite mwana FA. Wote hao ni baadhi ya viongozi ambapo pale katika kuendesha mjadala huu ama kuipa mizani. Bana, nikusimulie tu kwa kitu kidogo bana, na afu utaniambia kwa jicho lako ya uchambuzi lipoje. Kikao hiki si kana kwamba labda kimeitwa kwa ajili ya kusovu kwa watu kwa pamoja. Kwa jinsi nilivyokuwa nafuatilia, wameitwa Young Africans mapema kabisa. Viongozi wakafika akina Engineer Hersi Said na viongozi wengine wenye wajumbe na wengineo, wale wanachama pamoja na viongozi wa Young Africans kwa ujumla. Wao ndo wakawa wa kwanza na serikali wakiwemo ndani wakaenda. Wakaendesha kile kikao. Baada ya muda kama tuseme nusu saa kama sio dakika 45 baadaye wakaja Simba nao wakaingia katika kikao, wakakuta kikao kimeshaanza. Wao sasa wakaingilia kwa mara ya pili kwenda kuendeleza kile kikao. Inamaanisha na taarifa imetoka moja kati ya viongozi nilikuwa nasikiliza, tuseme kwa jina Taarifazi, ametamka kusema kwamba kikao hiki akijalenga kuwaita kwa pamoja kwamba wakae vyumbani. Anaweza mtu akapigana bana akavuta shati si nini unajua. Kwa hiyo anaitwa Yanga, anaongea, anaisovu na serikali, anaitwa Simba pia anaisovu na serikali. Hii imekaaje? Kwa nini si kwa pamoja?
Ukiangalia ili swala la ukiangalia viongozi wa Yanga na wa Simba kuitwa tofauti tofauti katika kikao ni kutoka
Wamelenga nini serikali juu ya sakata hili?
ili kupata kuondoa ile, tunaweza kusema kuondoa ile ubishani katika kikao na kuweza kusababisha vurugu kikao chenyewe kisifanyike. Sasa kwa sababu ukiangalia kila mtu anakuwa anatetea maslahi yake. Lazima ili kuepusha hiyo lazima uwe unamuita mmoja mmoja, unamsikiliza kwamba wewe una shida sehemu gani, 1 2 3, hebu sawa tunakusikiliza, na upande wa pili njoo naye tunamsikiliza upande wa shida zake, tunakuja inabaki kama serikali sasa inachakata, uone upande upi kuna shida, upande upi hamna shida, ili kupata majibu. Ndio maana wakasema kwamba majibu yatatoka saa 6 usiku, maana itakuwa ni process ndefu.
Saa 6 usiku no. Sawa, manake nilikuwa nazungumzia juu ya kuitwa kwa Young Africans mara ya kwanza, wao ndio wa kwanza kufika, ambapo hawa wakawa wana kikao chao na serikali. Baada ya kama nusu saa hivi ama dakika 45 wakaja viongozi wa Simba, ilikuwa ni majira ya saa 7 hivi. Viongozi wote wa Simba, yani baadhi ya viongozi sema wajumbe na akiwemo mwenyekiti wao wa Simba Murtaza Mangungu naye akiwepo pale.
Mangungu.
Hao na wenyewe viongozi hao wakawa na kikao chao na serikali kwa upande wa Simba na serikali. Je, ipoje juu ya sakata la derby? Mwisho sasa hatima itakuja kutolewa na viongozi wao watakuja kuchakata kuleta baada ya kuchukua ya kulia na ya kushoto kuyaunganisha kuja kutoa jibu sahihi.
Ya kushoto.
Hapa tutoe hiki. Saa 6 usiku majibu yatatoka.
Naam.
Na bana, mimi nakusii mwana michezo, endelea kuwa nasi, tutakuletea taarifa kemkem za kimichezo saa 6 kamili ya usiku, siku ya leo ya tarehe 27 mwezi Machi. Ile saa 6 usiku anasema ni tarehe 28 tena itakuwa ishapinduka siku hapo.
Itakuwa ishapinduka siku hiyo.
Kwa wale waliofuatia mechi ya Tanzania na Morocco, ilikuwa imepigwa saa 6:30 pale, ilikuwa ni tarehe 25, ikabadilika ikawa tarehe 26.
6.
Kwa hiyo siku ya mwanzo wa siku ya kesho mapema tu Taarifa utazipata, details mbalimbali za kimichezo na pengine hatima itakuwa ishatoka na majibu yaliyo sahihi. Sisi hapa tunazungumza kama wachambuzi, tunazungumza kama wanahabari juu ya sakata hili la derby ya Kariakoo. Pia nawe mwanamichezo una fursa ya kucomment na kutoa maoni yako hapo chini juu ya sakata hili. Unatamani ufumbuzi ufanyike, unatamani busara ifanyike ya viongozi wetu wa serikali ya Tanzania, unatamani kuona mtu anakula panga, unatamani iweje? Toa maoni yako bana.
Bwana mtu anakula panga bwana kwamba we namna gani vipi bwana?
Bana
Mwenzako umemwonea bwana tunaku
Na panga unaona inaweza ikatokea hapa, ama busara itakuwa aina gani zaidi? Italenga kwamba mechi ichezeke, ama busara ikimaanisha kwamba kama umefanya makosa kubali makosa bwana, tukupige panga
Busara naona itatumika mimi hapo, busara itatumika sana kwa hiyo ili mechi ichezeke.
hii mechi ichezeke. Sawa. Na kiufundi zaidi, tuingie katika mechi kwamba ukimwangalia Young Africans anaongoza ligi akiwa yeye ndo kama kinara, anafuatiwa na Simba. Endapo mechi isipochezeka, Simba akicheza mechi zake zote akamaliza, Yanga pia akicheza mechi zake zote akamaliza, Yanga bingwa.
Kwa pointi moja.
Kwa hiyo kama ina mtego fulani hivi, Yanga hata asipocheza mechi bado kwamba kwa swala la ligi bado lina faida kwao.
Yaani hata ndio maana mimi kitu ambacho sielewi mashabiki wa Yanga. Hata mechi isipochezeka pia ligi paka ikiisha, watakuwa mabingwa wao. Mechi au wapo katika ule usemi wanasema kwamba sisi tukicheza mechi Simba anaweza akashinda na akawatoa akawaharibia mipango yao kwamba la hofu, labda wanakuwa na hofu kwamba sasa hivi wanaongoza ligi wao, wanaweza kucheza derby inaweza kuchezeka, Simba akashinda akarudi kileleni na wakapoteza ubingwa.
Kwamba sasa inakuja swala la hofu lile. Sasa tuangalie kwa jinsi hivi. Ndio maana wanalivalia njuga. Unataka kusema kwamba ndio maana wamelia njuga ya mashabiki wa Young Africans. Sawa, hata kama sheria inaenda sawa na wao pengine. Pia wakiangalia kwa jicho la pili la mpinzani wao ambao anawafukuzia kwa kasi zaidi. Hofu labda inawajia hapo.
Ukiangalia Simba sasa hivi wapo vizuri. Pia wanawafukuzia Yanga kwa pointi moja, wanapishana kwa pointi moja. Lakini pia kwa upande wa Yanga wapo vizuri, lakini hofu inakuja kwa mashabiki wa Yanga kwamba endapo mechi itachezwa na Simba akipata ushindi na akirudi kileleni watakwenda kupoteza ubingwa. Ndio maana mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga wapo katika misimamo kwamba mechi hawataki ichezwe kwa sababu ya kulinda, wanalinda maslahi yao wenyewe wanasema.
Nikurejeshe nyuma kidogo mwaka 2021 ambapo mwaka huu na yenyewe kulikuwa na sakata kama hili, lakini hili linaonekana kama limekuwa kubwa zaidi. Lakini tuseme wanasema lengo ama kitu ambacho kilichofanya hadi kiwe kama na mfanano ni dabi kuahirishwa.
Kubwa kubwa.
Ilikuwa Yanga ilitoka taarifa kutoka kwa uongozi bodi ya ligi ikisema kwamba mechi imesogezwa muda mbele kutoka saa 11 mpaka saa 1 usiku. Young Africans wao wakaipokea taarifa hiyo kwa vibaya zaidi, wakasema kwamba kwa tofauti wakasema kwamba sisi tunaenda na muda ule ule, mechi ni saa 11, kwa hiyo sisi tutaenda muda ambao umeainishwa.
Kwa utofauti.
Kwa nini? Kwamba kwa nini wametoa taarifa ikiwa masaa ya machache?
Machache.
Itakiwa watoe taarifa saa 24 kabla, lakini wametoa taarifa ikiwa hata hakuna masaa 24.
Uko
Ukitafuta yale saa 24 bado hayajatimia. Kwa hiyo hatutacheza muda huo, bali tutakuja saa 11. Na kweli Yanga akafika, tunaona pale wachezaji wakafika uwanjani wakafanya mazoezi, baadaye wakaondoka. Baada kama masaa kama lisali moja dakika ngapi hivi, Simba wakaja saa 1 usiku, kina CG Pascal wao na wenyewe wakiwepo katika dimba la Mkapa saa 1 usiku, kama taarifa ile ya pili ya uongozi kutoka. Wakaja wakafanya mazoezi nao wakionyesha kwamba wao wameipokea taarifa ya pili, Yanga wakaondoka na taarifa ya kwanza. Sasa hivi napo taarifa imetoka kwa bodi ya ligi ikiwa inazungumzia kwamba mechi imeahirishwa. Taarifa ya kwanza ilitoka kwa taarifa kwa umma ile ya Simba ambayo ikionyesha kwamba Simba wao wamefanyiwa figisu. Yanga wao wakaenda uwanjani wakashiriki mazoezi, lakini mwisho wa siku wakakuta Simba hawakutokea. Tuanze hapa, pengine nani mwenye makosa in general? Bodi ya ligi, Simba, Yanga?
Ama wote ama kila mtu ana makosa katika sakata hili la dabi?
Tukianzia kwa upande wa vilabu hivi, kwa upande wa Simba naweza kusema wana makosa ndio, kwa sababu walikuwa wanatakiwa kupeleka timu uwanjani. Sawa, wamekataliwa kufanya mazoezi, wangeweza kufanya mazoezi pia na kwenda uwanjani pia. Na kwa upande wa Yanga wana makosa pia, kwa sababu ukiangalia wamefanya swala hili kwa kubwa pia, inasemekana kwamba baadhi ya walinzi wa Young Africans ndio waliwazuia Simba kuingia uwanjani. Kwa hiyo unaona hapo jinsi kila mtu ana makosa kiupande wake. Na pia kwa upande wa bodi ya ligi na tunasema kwamba ina kosa lake ni pale ambapo ilisema taarifa ya kwanza ilitoka kwa kusema kwamba mechi ipo pale pale, watu wawe tayari kwamba mechi itachezeka. Na baada ya masaa machache baadaye ikatoka taarifa kwamba ikasema kwamba mechi imeahirishwa. Na hapo inapelekea kwamba bodi ya ligi kukosa maamuzi. Yani bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi, inasimamia na hivi vilabu kwa ujumla, inakosa maamuzi, yani maamuzi yale ya moja kwa moja kwamba mechi itachezwa au mechi haitachezwa.
Kwa hiyo sasa hapa nimekupitisha huko ili nije nikuulize swali hili ambalo walitoa taarifa kwa umma Young Africans wakisema kwamba uongozi ama bodi ya ligi hauko vizuri, unatakiwa ujiudhuru. Kwa jinsi ulivyosema hapa, unataka kuniambia taarifa Yanga ipo sahihi ama pia na yenyewe inatakiwa ichanganuwe zaidi?
Au sema ipo sahihi, ijiuzuru kivipi sasa? No, wakati bodi ya ligi ambayo mpaka sasa hivi tunaongelea inaendesha ligi vizuri, unaona ligi sasa hivi ina mafanikio, ligi inakuwa, na baadhi ya viongozi katika bodi hiyo ndio wanafanya hii ligi yetu kukua. Na hatuwezi kusema Young Africans wapo sahihi kusema bodi ijiuzulu, kwa sababu bodi haiwezi kujiuzulu kutokana na swala dogo kama hili, kutokana eti kubadilisha kutokuwa na maamuzi. Walifanya vile kutokana na ukubwa wa mechi yenyewe, ili wazidi kuchunguza zaidi kwamba shida ni wapi imetokea, ili wajue na ili wajue shida ipo wapi, ili waweze kutoa maamuzi. Kwa hiyo taarifa ya Yanga kusema bodi jiuzuru, kwa upande wangu naona kama sio kweli, sio sahihi. Bodi ipo vizuri na walifanya vile ili kupata kuchunguza zaidi na kujua makosa yapo wapi, lakini kadri ilikuwa inaendelea inaonekana kwamba ili swala lilikuwa kubwa zaidi hadi likapelekea kujumuisha hadi serikali.
Bana sawa, sawa. Na mimi nakusimu na michezo, unaweza ka subscribe channel ya DTZ Media. Subscribe hapo ili kutuweka mjini. Bana, subscribe ili utuweke mjini. Sisi tupo kwa ajili yako na wewe pia unabidi uwepo kwa ajili yetu. Ukisubscribe utakuwa umejiunganisha na sisi. Kingine unaweza kutuma maoni yako, mimi nitapita nayo katika kipindi hiki cha michezo hapa DTZ Media. Sisi tunasema hatuna kipengele. Labda kipengele unacho wewe kama hauna bando la kutufuatilia. Sakata ambayo tupo nalo hapa ama taarifa ambayo tupo nayo hapa ni sasa hivi ni kuhusu sakata la derby ya Kariakoo. Kikao kimeitishwa na serikali, wameivalia njuga swala hili na viongozi mbalimbali wakubwa waheshimiwa wamedondoka pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kusuluhisha swala hili. Busara pengine inaweza katolewa na saa 6 ya usiku majibu yatatoka, pengine kwa kesho tukashuhudia majibu mazuri. Mimi kama mimi naweza kusema labda mechi ichezeke ili tushuhudie bana mtanange.
Hata mimi kwa upande wangu
Unajua hizi Simba na Yanga, sawa kuna makosa yanaweza kafanyika, lakini pengine Simba na Yanga zinaweza zikawa zina mvuto ukiangalia katika soka letu la Tanzania, na ipite kabisa mwaka bila dabi kuchezeka kweli
bila kuwepo kwa dabi. Yaani hii ni kama sikukuu katika soka la Tanzania.
kama sikukuu.
Haiwezekani msimu mzima ukapita kwa mechi mbili tu za dabi, ngao ya jamii pamoja na ile ya mara kwanza ile Simba alipoteza baada ya goli la Maxim.
Naam.
Pia hatuwezi kusema mechi hizo tu ndo zikachezeka msimu huu. Itakuwa kama yaani wamewakosea wapenzi wa soka na mashabiki wa timu zote mbili, kwa sababu ili ligi bwana iendelee inoge bwana, lazima hii dabi ichezeke bana. Kwa mimi hata mimi kwa upande wangu na naomba na ningependa dabi ichezeke.
Mm. Ichezeke. Bana, umewasikiliza wazee wa Simba walivyosema?
Wazee bwana nimewasikia wazee wa Simba.
Wazee wa Simba lengo kubwa walilenga nini bwana Humphrey James? Wazee wa Simba bwana juzi walizungumza, walikuwa na press yao na waandishi wa habari, na swala kubwa walilozungumzia kwamba ikiwa wazee wa tuseme mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga wote unautuhumu uongozi wa bodi ya ligi, je, umeshawatuhumu kwa upande wa rais wa amini mdhamini wao GSM kudhamini vilabu zaidi ya viwili, vilabu zaidi nane, vilabu nane amedhamini.
Same. Nini? Vilabu 8.
Wakagusia kwamba hii kisheria ni makosa, hairuhusiwi.
Makosa hairuhusiwi. Na hata mfano mzuri Samuel, katika michuano ya kombe la dunia la vilabu, timu kutoka Mexico inaitwa Leon, ni mdhamini mmoja na klabu ya Chelsea.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Lyon imeondolewa katika mashindano yale.
Mm.
Ndio maana ile taarifa ikatoka kwamba ile klabu ya Lyon imeondolewa kutokana na sababu kubwa ni wanamdhamini mmoja na Chelsea, lakini ni mabara mawili tofauti, mabara la Amerika na bara la Ulaya.
Mm.
Lakini kuwepo tu katika ile mashindano, kuwepo timu mbili zenye mdhamini mmoja inaonekana kama ni kosa.
Mm. Mm.
Haitakiwi. Yani katika mashindano makubwa kama yale, inatakiwa kila timu ina na mdhamini, kila mdhamini wa mdhamini wake.
Kila mdhamini wake.
Haiwezi mdhamini akadhamini timu mbili.
Mm. Sasa bana katika
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga,
Mm.
kwanza kuna mzee mmoja alisema kwamba, alikuwa mzee wa Simba, aliongea kitu kizuri sana, akasema walikuwa wanataka Wallace Karia ajiuzuru.
Mm. Mm. Mm.
Wallace Karia ambaye ndiye aliwaruhusu Young Africans kiongozi wao
Mm. Mm.
kudhamini hizi timu, timu nane na timu zingine hizi.
Mm.
Alafu tena leo wanataka kwamba Wallace Karia ajiuzuru.
Mm.
Kwa wanaonekana kama wanamkosea bwana Wallace Karia. Aliongea mzee mmoja wa Simba kwamba alisema wanamkosea rais wa shirikisho la mpira.
Mm. Bana, sawa Humphrey James, sawa. Pia na kusima na michezo unaweza subscribe hapo, utakuwa umefanya poa. Gusa ya alama ya subscribe hapo, kisha gonga hiyo alama ya kengele inayotokea hapo kama inavyojionyesha katika YouTube yetu hapo ambapo tupo live ndani ya DTZ Media. Na jina langu mimi ni Samuel Jela, ukaniita kiungo makini na makinika na Humphrey James, chambuzi la soka kabisa. Taarifa ambayo tupo nayo hapa mezani ambayo unaweza ukashare nasi ni kuhusu sakata la dabi ya Kariakoo. Kikao kinafanyika na kimelenga kuja kutatua busara. Sasa tugusie kuhusu je, kama wakishindwa viongozi hawa waliokuwepo katika kusuluhisha swala hili, pengine inaweza tukaona busara ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan,
Naona mpaka
ama utegemee kuona wakishindwa?
siwezi kusema wanaweza wakashindwa kwa sababu viongozi waliohudhuria kikao hiki ni viongozi wenye maamuzi makubwa.
Mm. Mm.
Ukiangalia hata msemaji wa serikali yupo pale, kwa hiyo anakuja pale kama kumwakilisha Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuta pale kuna kauli au kuna kauli kapewa kwenda kuna Mama Samia pale, kwenda Rais Mheshimiwa Mama Samia kwenda kuongea pale na kwenda kwa bwana swala hili limalizike na ili kwa mustakabali wa timu wa taifa letu mechi ichezeke bwana, kwa sababu ukiangalia wale viongozi wote waliohudhuria pale wanamwakilisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Daktari.
Mm. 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 Ndio. Basi kwa hapa Yanga wataweza kuruka. Kwa sababu nilikuwa nazungumza kwamba unajua swali langu lilikuwa limelenga wapi?
Kwa upande wangu naona
Kwamba Yanga wameonekana kama wako imara wakisimamia msimamo wao kwamba hatutacheza mchezo una, wakapeleka kesi kasi. Pia before hapa kabla hata kuingia katika kikao chenyewe ama mkutano wenyewe, wamegusia kwa ustadi kwamba hatutacheza, hatutacheza ndo kauli mbiu yetu. Sasa je, wakiendelea na huu imara wao ikawa ngumu kuweza kusuluhisha kwa hawa viongozi, tunaweza tukategemea pengine labda huruma ama busara ya Mheshimiwa Rais?
Inategemea na jambo. Kama jambo likizidi kwa kubwa zaidi, likizidi kwa gumu sana kwa upande wa viongozi waliowepo, tunaweza tukaona busara za Rais Mama Samia, Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunaweza kuona busara zake zikitumika ili kuokoa mpira wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kama Yanga wakizidi kusimamia msimamo wao, busara zinaweza zikatumika zaidi, au watu wakawafuata viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga wakakaa nao chini ili kuongea bwana, ili kwa mustakabali wa mpira wa nchi yetu bwana, tunaombeni mcheze mechi ili tuweze kuwa bora katika renki za ligi pamoja na timu za taifa na kushiriki michuano ya kimataifa.
Sawa, na nini siri ya huu mkutano?
Siri ya mkutano bwana, mimi kwa mimi naweza nikasema ili kuweka iko mustakabali wa nini msawazo sawa, ili pasiwepo na uadui katika timu mbili.
Kuweka msawazo ile.
Pia tunaweza kusema ili kuweka kurudisha ule ubora wa ligi yetu kutokana na mambo yanayotokea katika ligi yetu, kusema eti mechi kubwa kama ya dabi kuahirishwa, na ili kulinda tuseme nini mpira wetu uzidi kukua.
Kuahirishwa kama dabi ya Kariakoo.
Kwa hiyo naona hapa swala kubwa ni kulinda maslahi ya mpira wetu wa Tanzania.
Sawa, nikuulize swali la kizushi na pengine kando swali letu la mwisho juu ya mada hii ya dabi ya Kariakoo. Labda pengine baadaye tutakuja na taarifa ya je, mechi itachezeka ama haitachezeka kutokana na majibu yaliyotolewa na kikao hiki. Swali lenyewe la kizushi kwamba je, ni sahihi kwa serikali kuingilia masuala ya kimichezo?
Kwa swala hili kama nilivyosema hapo awali, swala hili linaonekana ni kubwa, ni zito, na ukiangalia linasimamia mwenendo wa mpira wetu wa Tanzania. Kwa sababu ukiachia swala linapoonekana hili zikaenda zikapelekea timu yetu ya taifa kufungiwa na vilabu kutokushiriki katika michuano mingine.
Kwa hiyo ni lazima serikali waingilie kati.
Na ukiangalia lazima ingilie kati ili kulinda ya maslahi. Na ukiangalia mashindano makubwa kama nilivyosema, kuna mashindano makubwa, kuna CAF, kuna mashindano ya CAF, kuna mashindano ya AFCON, kuna CHAN. Kwa hiyo lazima serikali iingilie kati kwa sababu imejiandaa katika sehemu kubwa, imejenga viwanja. Tunaona kama kuna viwanja vinazidi kujengwa katika miji, mikoa mbalimbali, tuseme Arusha, Dodoma, kuna baadhi ya viwanja vikubwa vinajengwa ili kuhost ya mashindano. Kwa hiyo serikali imejipanga vizuri ili kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo matatizo madogo madogo yatokee kama haya, lazima waingilie kati ili kunusuru hizi zama kutokea.
Bana sawa, na mimi mwanamichezo na kusii tume komenti yako na maswali ambayo nimeuliza, hususan ni swali la mwisho hapo kwamba je, ni sahihi kwamba serikali kuingilia masuala ya kimichezo? Jibu nalo wewe bwana mwanamichezo, unaweza kuniandikia katika comment, mimi nitapita nayo kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Kingine cha ziada ni kuhusu sakata hili la dabi. Unatamani dabi ichezeke ama unatamani Yanga wazidi kukomalia msimamo wao kwamba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi? Bana Baraka, Baraka mshabiki mmoja ametrendi naye sana, amesema hata ukiniamsha usingizini nikaamka bana Baraka, unanisalimia tu. Mimi nasema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Anakuambia hata akitaka kula daku anakuambia daku chezi.
Akitaka kula daku hatuchezi.
Akitaka kula iftari bwana anakuambia hatuchezi, hatuchezi, na anakula iftari yake.
Hatuchezi. Sasa mwanamichezo pia utaniandikia comment kwamba je, Young Africans waendelee kuwa na msimamo huu ama unatamani dabi ichezeke, yani busara inafanywa na uongozi wa serikali yetu ya Tanzania uwe ni mzuri, baadaye ulete matokeo ya dabi ichezeke, maanake majibu chanya ya dabi ichezeke. Unatamani dabi ichezeke ama la? Tuma comment yako, mimi nitapita nayo kwa ustadi wa kubwa zaidi. Kingine cha kukusii, subscribe channel ya Dtz Media, subscribe hapo utakuwa umefanya poa, kisha gonga alama kengele hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Like, comment, nitapita nazo pia. Na nipo na Humphrey James, mimi jina langu ni Samuel Gerard, nikutakie ufuatiliaji mwema vipindi hivi. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na sakata la michezo mbalimbali kemkem ya huko mbele. Bana, tuna mengi ya kimichezo. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wao kuna nini? Kuna Taarifa zinawahusu wao. Kuna taarifa juu ya Simba Sports Club. Wao sasa kama wachana Simba ya dabi, ni Simba ya kimataifa hapa. Simba ambao inaenda kushiriki na Al Masry. Wao wana mchezo dhidi ya Al Masry ambapo watasafiri hapo kesho siku tarehe 28 mwezi Machi kuelekea Misri, ambapo wachezaji ambao walikuwepo Morocco kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wao wataunga juu kwa juu kwenda Morocco. Tutakuja na taarifa yao. Pia taarifa kuhusu Novatus Dismas Miroshi, moja kati ya huyu ni kiraka bwana Humphrey.
Kiraka huo
Anacheza nafasi namba 6.
nyingi namba 6, fullback, beki wa kati, hata kiungo pale namba 8, namba 6, beki wa pembeni, beki wa kati. Kwa hiyo ni kiraka mzuri.
Kwa hiyo tutarejea nao taarifa ya kuhusu hii. Nipo na Humphrey atadadavua kwa kina zaidi na tetesi zinazomhusu kwenda moja kati ya timu moja ipo England, lakini ni championship ama ligi daraja ya kwanza kule. Timu gani hiyo? Utakuja kuisikia hapa hapa, na je, ni tetesi za kweli ama sio za kweli? Cha msingi baki nasi, endelea kuwa nasi, tutakupa details za juu zaidi juu ya sakata hilo, na pia tutakuwa na taarifa juu ya uchambuzi wa mechi za UEFA Champions League kwa upande wa wanawake. Hapo jana tulishuhudia michezo kemkem, na leo tarehe 27 Chelsea yupo dimbani, atakuwa dimbani akiumana na moja kati ya timu ambao ni katika michuano ya robo finali ya Champions League. Tutakuja na taarifa, twende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na mambo kemkem kama nilivyokuhadisia ama nilivyokusimulia hapo mwanzo.